Tina, hivi umechanganyikiwa wewe? Hmm? Bado unawaza kurudiana na Brown kwa ule ushetani uliomfanyia kweli? Ah, we dada una haya. Na kiukweli hata yeye mwenyewe atakuwa mjinga na mpumbavu kama atarudisha mapenzi kwako. Tina, mipango ya wewe kurudiana na Brown, mimi kama rafiki yako sikushauri. Wewe nenda kafanye kilichokupeleka pale. Usipoangalia na kazi yenyewe utaikosa.
Nitamrudisha Brown mikononi mwangu kwa njia yoyote ile.
Unatafuta nini ndugu yangu muda wote huo?
Natafuta wigi langu.
Ah, sasa kama unatafuta wigi si uniulize mimi, eh? Unafungua milango, unafunga ndo nini sasa?
Sasa jamani nikuulize vipi wakati mimi najua mwenyewe vitu vyangu nilipoviweka?
Ah, unajua unapoviweka eh? Haya, tafuta ile wigi mpaka kesho asubuhi.
Kendi, kama unajua sehemu wigi yangu lilipo, naomba niambie. Unanichelewesha ujue. Sio muda wa masiala huo.
Sasa unavyojifanya jeuri wakati unataka kusaidiwa. Wakati jana nafanya usafi nimeweka hapo juu. Alafu Tina, njoo kwanza mara moja tuongee.
Aya, nakusikiliza, niambie.
Kuna jambo nataka nikusihi rafiki yangu. Leo ndo siku yako ya kwanza unaenda kuanza kazi rasmi. Na kuomba chonde chonde, kuwa makini sana. Naomba ukafanye kilichokupeleka, usije ukaja kujaribia mwenyewe.
Kendi, msimamo wangu uko pale pale. Lazima nimrudishe Brown kwa njia yoyote ile. Siwezi kubadilisha maamuzi yangu na sihofii chochote. Hili lazima litimie, hata kama kwa kumwaga damu.
Mungu wangu. We Tina wewe, mbona umekuwa na roho ya kishetani ghafla? Yaani mpaka mimi mwenyewe umeanza kuniogopesha.
Hey. Bwana, acha niwe zangu kazini.
Subiri kwanza. Nikurekebishe kidogo rafiki yangu. Kwa hiyo hizi hapa ndo sare zenu za ofisini?
Ndio.
Aisee ni nzuri sana yani. Japokuwa mwenyewe nguo zako vimini vile vilikuwa vimependeza sana. Haya. Haya sasa zingatia niliyokuambia. Kabla haujataka kufanya chochote, fikiri kabla hujatenda. Mimi nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa mwalimu Amase. Habari yako Tasha?
Salama, kwema?
Kwema. Umewahi leo? Kuna kazi za muhimu nini?
Yeah, kawaida yangu lakini.
Vipi? Bosi kashafika?
Ndio, ameshafika na amefika nusu saa kabla.
Kuja nikaongee naye.
Kaa kwanza.
Kuna nini?
Bosi yupo lakini kuna mtu anazungumza naye.
Kuna mtu anazungumza naye?
Ndio.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume yupo anazungumza na James.
Ah. Sawa.
Lakini kama kuna tatizo la kiofisi unaweza kunieleza kisha nitamfikishia.
Kwa hiyo wewe unaweza kwenda kupeleka matatizo yangu. Kwani mimi sio mfanyakazi? Sipasi kwenda kumaliza matatizo yangu mpaka wewe?
Tina. Hii sehemu ya kazi, hebu punguza uswahili wako. Alafu pia mimi ni secretary wake.
Sawa, nitamfuata mwenyewe kwa muda wangu. Kuna faili hapa naomba uje kunisaidia kuitafuta maana silioni.
Tina, nikuelekeze mara ngapi lakini? Kwa kila muda nitakuwa nakuelekeza wewe. Mbona kichwa chako kigumu sana kuelewa?
Kwa hiyo kama kitu sikioni nisikwambie. Jamani.
Ah, ndugu yangu, ule mpango tuliopanga tayari nishaufanikisha.
Mbona imekuwa rahisi hivyo James?
Mimi tena Mr. James. Kwangu hivyo vitu vidogo sana.
Kwa hiyo umeweza kutengeneza ukaribu naye?
Sio karibu tu, Mpaka namba tayari nishachukua nayo.
Kwa jinsi ninavyomfahamu yule mwanamke, ni ngumu sana kumuingia kwa sababu hataki kusikia stori yoyote kuhusiana na wanaume. Wewe umewezaje?
Mimi naamini mpaka wewe umenipa kazi yako niifanye. Naamini umetambua uwezo wangu. Siwezi kushindwa kwa kazi ndogo kama hii. Kama naweza kuzungumza na Wachina, naweza kuzungumza na Waarabu, naweza kuzungumza na Wahindi, siwezi kushindwa kuzungumza na Waswahili wenzangu.
James, hebu acha kuzunguka. Hebu niambie, umetumia mbinu gani ili uweze kurahisisha kazi yako?
Siku zote wanasema ukitaka kumwangamiza adui yako lazima ujue kwanza udhaifu wake. Kwa hiyo mimi nilienda moja kwa moja kama mteja. Na nilipofika pale sikuwa na maswali mengi. Nilimwambia tu kusanya nguo hizi na hizi na hizi na zile pale zote funga kwa pamoja. Basi mtoto kapagawa, kafunga zile nguo. Nikamwambia bei gani, kanitajia bei, nikamwambia nitajie lipa namba. Sina haraka, niko mdogo mdogo, slow slow. Sina mambo mengi. Kanitajia pale nikalipa. Imeingia imeingia. Nikamwambia sawa, nipe namba yako ili mzigo mpya ukiingia unijulishe. Kaka mwenyewe kanipa namba kiulaini, tena kaniambia nipigie hapa hapa kabla hujaondoka. Na mimi nikafanya hivyo.
Big up sana James. Umefanya jambo kubwa sana.
Usijali. Usijali.
Uwezo wako wa kufikiri ni mkubwa sana. Na naamini kupitia wewe nitatimiza mpango wangu.
Wala usijali kuhusu hilo bosi wangu. Ni wewe tu. Mimi nakusikiliza na nipo hapa kwa ajili yako.
James. Hivi ni mara ngapi nimekukataza usiniite bosi? Wewe ni rafiki yangu.
Aha, kaka. Kuwa marafiki haibadilishi kuwa wewe ni bosi wangu.
Mimi sitaki uniite bosi kwa sababu mimi najua siku moja utajichanganya, utaniita bosi mbele ya Viki. Alafu mimi kitu hicho sihitaji.
Ah, kweli. Hapo umeongea point sana. Kwa hiyo vipi, hii namba nikupe au?
Hapana. Sio kwa sasa. Niambie na kusikiliza.
Brown, najua nimekukosea kwa kipindi kilichopita. Hivyo basi, naomba unisamehe. Mimi sijakamilika. Nina mapungufu yangu pia. Unajua Brown, mimi najua sawa nimekukosea. Tena nimekukosea sana. Lakini mimi marafiki zangu pale walikuwa wanaona mimi mtu wa ajabu. Wananiambia kuna unakaa na mwanaume, unamlisha, analala kwako, yaani mambo kibao. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya. Na ndio maana nikalazimika kufanya vile. Ila nikopo sio mimi Brown, mimi Brown nakupenda. Tena nikopo nakupenda haswa. Ni shoga yangu Kendi huyo. Oh, mfukuze. Uone majirani wanaona uone aibu kwani? Yaani kaniambia mambo kibao. Sikuwa na namna. Mimi ningefanyaje? Sikuwa na budi.
Tina, mimi ni mtu mzima alafu na akili sana. Hebu tuache kufukua makaburi ambayo tayari tulishazika. Sawa? Ngoja nikutoe wasiwasi tu. Sawa? Yale yaliyopita yamepita. Alafu hapa mimi ni bosi wako. Tuwe na mipaka. Wewe ubaki kuwa mfanyakazi, mimi nibaki kuwa bosi wako. Masuala ya mahusiano, sio nini na nini, yale yashapita Tina. Tuheshimiane tu, tuendelee kufanya kazi. Kwa sababu hapa tunatafuta riziki, unatafuta na mimi natafuta. Kwa juhudi yako na kazi zako ndio zitakufanya wewe uendelee kuwepo hapa, lakini sio mambo mengine.
Kwa Brown unamaanisha umenisamehe kabisa?
Sina ugomvi na wewe hata siku moja. Siku ambayo niliondoka kwako ndio siku ambayo niliyoweza kukusamehe. Na ndio maana nakwambia sina ugomvi na wewe. Hivyo basi ondoa shaka.
Nashukuru kusikia hivyo.
Nikukumbushe jambo moja. Sawa? Usiniogope, usiwe na wasiwasi. Fanya kazi kwa amani. Sawa? Basi unaweza ukaenda na ukaendelea na kazi zako.
Nashukuru Brown kwa muda wako.
Okay.
Kazi njema.
Amen.
Ah, Victoria. Ah, samahani bwana kama nitakuwa nakusumbua ama nakupotezea muda.
Kwa sababu nimekutoa kwenye ofisi yako mara moja. Samahani sana kwa hilo.
Kuhusiana na hilo ni kutoa shaka kabisa. Kwa sababu tumeshakuwa marafiki sasa.
Yaani kweli.
Nje ya kwamba ni mteja wangu wa muda mrefu sasa hivi. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wowote wao kunitoa pale ofisini kunileta hapa.
Okay, sawa. Lakini kubwa la mimi kukuita hapa pembeni ni kwamba kwanza nikupongeze. Umekuwa na huduma nzuri sana. Yaani katika ofisi nyingi nilizoingia, hakika ofisi yako nimeipenda. Kwanza ni dada fulani ambaye yuko smart. Hilo la kwanza. La pili, una lugha nzuri sana kwa mteja. Kikweli mimi nimeenda maduka mengi sana kununua nguo, lakini kwako aisee unanifurahisha wewe dada.
Unajua kwa sababu sisi wengine hatujaletwa mjini kwa ajili ya kuja kuangalia magorofa. Tumetumwa kuja kutumia lugha nzuri na watu kwenye biashara.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana unaona tunafanya vizuri, kwa sababu bosi wangu ni mtu waga anakuwa namba moja kuhakikisha akiagiza mzigo anachukua nguo nzuri kiasi kwamba hata mteja akiona tu hawezi kuiacha kuichukua nguo yoyote atakayoipenda.
Yeah. Kiukweli mna nguo original na nzuri kweli kweli, yani mtu akivaa I say.
Yanapendeza.
Kwa hiyo rafiki yangu, mimi ambacho nilikuwa nakuomba, nilikuwa naomba tuwe marafiki. Tuwe marafiki na uzuri namba tumeshabadilishana. Kwa hiyo hata kama ukileta mzigo mpya, unaniambia bwana mzigo mpya umekuja, mimi fast nakuja kuchukua nguo. Na siendi duka lolote lile sasa hivi, nitakuwa nakuja kwa duka lako tu.
Jamani.
Amini.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba unahitaji ukaribu tulionao uongezeke kidogo.
Yeah, yani uongezeke uwe maradufu, yani tuwe zaidi ya ndugu.
Yaani kuhusiana na hilo, mimi nawezaje kupinga?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tusaidiane kwa vitu vingi. Una matatizo, una shida, unaniambia. Mimi mwenyewe pia kama nina changamoto yoyote inanisumbua, nakuja nakwambia. Tayari tumeshatengeneza undugu.
Asante sana, mimi nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Hata siku kuleta mzigo bwana, njoo nisaidie kaka James, mimi nakuja. Nakuja nakusaidia kupanga panga nini na nini pale, kwa sababu duka lile kubwa sana lile ujue. Na nahisi mzigo wa kupanga unachoka.
Bosi atanifukuza kazi. Sawa, basi mimi naomba niwahi ofisini. Mambo mengine tutaongea kwenye simu.
Aha. Hamna shida, hamna shida.
Haya, poa, bye.
Haya, asante sana. Oya, mtoto nimempa swaga. Mtoto nimempa maneno. Mbona mwenyewe kapagawa? Kaka kapagawa. Ngoja kwanza nitoe miwani nikusimulie vizuri, nimvalishe mwanangu. Haya, mwanangu vaa hapa. Nilinde bodyguard wangu. Nilinde hapa. Nikusimulie mwanangu. Kwanza nimefika pale dukani, sawa? Nikaona mazingira kama sielewi elewi hivi. Kuna kelele kelele, nikajua hapa tutaelewana. Nikamtoa pembeni. Mimi kule wateja bwana. Oh, sijui nini bosi. Tulia, nikamwambia tulia. Tulia, unataka hela hutaki hela? Nataka. Nikamwita pembeni. Nikamwambia, ukaribu wetu mimi na wewe ni wa faida. Ni wa faida kwa sababu ukileta mzigo mpya nipigie simu. Nije ofisini kwako nikuungishe. Kaka anakataaje na wakati juzi juzi tu hapa na imeenda kuchukua mzigo wa kutosha, manguo yako ndani huko. Hata sijui tutavaa lini. Kwa hiyo kaka, hilo swala la mimi na yeye kuwa marafiki, kuwa ukaribu limeshapita tayari. Ashakuwa rafiki yangu. Lakini kaka, unajua mimi na swali nataka nikuulize.
Uliza ndugu yangu bila shaka.
Unajua huu mchezo tunaocheza ni salama, lakini ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi kwa sababu gani? Urafiki wetu mimi na huyu dada utakuwa mkubwa huko mbeleni. Utakuwa mkubwa sana. Kuna siku atahitaji aje apajue kwangu. Na mimi lengo langu sitaki kumpeleka kwangu. Nataka nimlete hapa. Na wewe umeigiza kama fukara. Aya, je, siku anakuja hapa anakuta una mali, una haya manyumba kaka, umevaa vizuri, umependeza, itakuwaje? Auoni kama tutakuwa tumeharibu? Kwa sababu mimi target yangu sio kumpeleka kwangu, mimi target yangu ni kumleta hapa. Na unajua kabisa yule mwanamke alivyokuwa na gubu, mwanamke alivyokuwa na mdomo yule, kaka ndo nitasemwa mimi, ndachambwa mimi na nitavunja kabisa uaminifu na yule mwanamke, hata niamini na hata nichukia maisha.
James, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, sawa? Mimi mwenyewe kwenye mfumo wangu wa akili nimefikiria, nimeona haina jinsi. Kwa sababu mimi na wewe tumeanzisha hii plani. Sawa? Yule binti atakavyokuja hapa, mimi nitaendelea kujifanya fukara. Kuanzia leo wanataka uigize hii nyumba ni yako. Na hata yale magari ni yako.
Kaka. Acha bwana.
Sure.
Magari yangu?
Sure, trust me. Unajua kwa sababu gani nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu niendelee kumuonyesha uhusika niliokuwa nao.
Kwa hiyo kaka, tunaigiza tu au baada ya huu mchezo magari yatakuwa yangu jumla?
Hatupo kwenye plani za kuigiza.
Ah, kumbe tunaigiza. Sasa kaka, kama tutaigiza hii nyumba yangu, magari yangu, kaka, wanawake wanatamana hela ujue wanawake. Ikatokea kanipenda mimi. Eh? Kwa sababu atakuwa anajua mimi ndo the boss, ndo the don. Kumbe don wewe. Itakuwaje? Akatokea kanipenda itakuwaje?
Kama ikatokea hivyo, nitakuwa tayari nimeshajihakikishia kama alikuwa ndiye au siye.
Ah, sawa, sijakataa. Utajihakikishia ndio kwamba ndio ndiye yeye sasa kweli yeye unayemtaka wewe. Lakini tayari kanipenda mimi.
Nakuachia. Sasa mimi nitafanya nini? Maamuzi ni yake, ndio.
Unaniachia? Ah, kaka wewe, mimi kiukweli zile sio type zangu zile kaka.
Siwezi. Nani? Kwa hiyo type zangu.
Ah, wewe ndio umempenda wewe type yako yule.
Pale nimekufa nimeoza, sio kumpenda.
Wewe kaka, mwanamke mweusi, mimi mwenyewe mweusi. Tutazaa mtoto gani hapo nafikiri? Yule wako yule.
Mnamzaa albino.
Ah, kuna tairi la gari.
We Tina. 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 Hii ni siku ya kwanza kazini. Tina rafiki yangu. Hivi kweli ni mwanamke uliyekamilika na unategemea baadaye uje kuwa mke wa mtu kweli? Shati kule, suruali kule. Yaani kiufupi chumba kizima umemwaga mwaga manguo, eh? Hivi kweli umeshindwa hata kuzipanga nguo zako tu za ofisini? Hivi si tunafanyana makusudi jamani? Aya, kwa mfano nimekuja na mgeni hapa bahati mbaya. Si ndio kutiana aibu huku Tina?
Nisamee, nilikuwa nimechoka. Si unajua tena uchovu ofisini.
Ah, hata kama rafiki yangu umezidi, mimi sijapenda.
Tuachane na hayo. Nina jambo jipya.
Umeliibua lipi tena huko? Maana we uishiwi.
Mipango ya kumrudisha Brown kwenye himaya yangu naona inakuwa mepesi.
Kivipi?
Leo bwana, niliingia ofisini kwake kwa nia ya kuzungumza naye. Kama unavyonijua shoga yako. Nikaanza drama zangu. Nikaanza kujiliza, kujibebisha. Yaani nakwambiaje, nilitia huruma. Aliishia kunitazama tu, kisha akaniambia nenda kaendelea na kazi zako. Kwa jinsi nilivyomsoma na alivyokuwa akinitazama kwa macho yake, yanaonyesha dalili zote za kunihitaji. Hivyo basi, kazi yangu inaenda kuwa rahisi.
Wewe Tina wewe, unajua unajitafutia matatizo na hauwezi jua labda mwenzako alikuwa anakuchora tu. Hivi kwa unyama ule na unyanyasaji tuliokuwa tukimfanyia, unafikiria anaweza akarudisha moyo wake kwako?
Nikishindwa kumrudisha kwa nguvu zangu, nitatumia njia za ziada.
Njia za ziada? Unamaanisha nini? Tina, mbona muuaji kiasi hiki?